Baringo hoye! Kabarnet chamgei! Kasoyo, Bwana asifiwe. Ogata eng saet alechi Saro. Bwana asifiwe. Bas, leo mimi nimefika hapa Baringo. Asanteni sana kwa kutukaribisha Baringo County. Na leo nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Baringo County, si ndio? Mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kura zenu, kwa maombi yenu, kwa ushirika wenu, kwa usaidizi wenu na kwa sapoti yenu. Sawa sawa. Na leo tumefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya area hii. Tulikubaliana na watu wa Baringo ya kwamba wakati tunabadilisha Kenya, tunabadilisha Baringo, si ndio? Na dunia hii haiwezi kubadilishwa na maneno matupu, inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ndio sababu hiyo leo nimekuja hapa mambo ya barabara. Kuna barabara nilikubaliana na nyinyi watu wa Baringo. Tulikuwa na shida ya uchumi, barabara zetu zikakwama, Kenya ikakwama, inflation ikapanda, tukakosa pesa. Lakini niliwaambia hii uchumi nitainyorosha, na nikinyorosha uchumi tutapata pesa, tutakuja kutengeneza barabara, si ndio? Sababu hiyo sasa tumepata pesa ya kutosha. Tumetafuta pesa, tumetafuta mbinu, tumepanga mpaka tumehakikisha kwamba sasa tuko na uchumi imekuwa dhibiti. Tumehakikisha kwamba the economy is stable, ndio tuweze kufanya yale mambo maendeleo mengine yote. Sababu hiyo ndio tumekujia hii barabara. Mnajua hii barabara ilianza zamani kidogo, lakini ilikwama kwama hapa njiani. Sasa nimekuja na tingatinga kubwa, si ndio? Sasa hii barabara tunataka isukumwe kabisa. Si karibu imepita hapo Seretunin mbele kidogo, imepita Riwo, imepita Seretunin, si ndio? Sasa tunataka tusukume iende mpaka Talai, si ndio? Alafu iteremke Kipcherere. Onge nolinda ke? Alafu itoke hapo iende Kambi Samaki, si ndio? Hiyo barabara nimemwambia Bwana David Chirchir ambaye ni waziri wetu wa barabara yuko hapa. Sasa nimeambia hii barabara ikikwama, mimi niko na yeye, si ndio? Sasa hakikisha hii barabara imefika Kambi Samaki. Hawa watu wanataka kwenda kutafuta biashara Kambi Samaki, ama mnatakaje? Si ndio? Na watu wa Kambi Samaki wakuja hapa Kabarnet. Pia leo nimekuja pia kukwamua ile barabara ilikuwa imekwama ya kutoka Marigat kwenda Mochongoi iende mpaka Karandi. Hiyo barabara pia tumeleta contractor mpya ajenge hiyo barabara akamilishe. Pia mliniambia mnataka barabara ya kutoka Tenges, si ndio? Kwenda Kapkayo, si ndio? Alafu iende Jangoro Maochi Kapkayo, alafu iteremke kwanza. Mimi nataka ipande iende Kipsaos ng'ambo ile, si ndio? Iende mpaka Flospa. Hiyo barabara nimetafuta contractor ako pale, nitaanzisha, itatengenezwa. Alafu kuna barabara ingine nilikutana na watu wa Sirwo zamani, nilienda huko kanisa siku moja, karibu mwaka 10 ilipita. Sasa hiyo Sirwo waliniambia wanataka barabara ya kutoka Poror kuja Sirwo kuja Ochi, si ndio? Hiyo barabara pia nimepata contractor wa kutengeneza hiyo barabara, si ndio? Ndio hii Baringo hii ifunguke. Pia barabara ya kutoka Kipsaraman kwenda Kinyach tumepata contractor, anaanza kutengeneza hiyo barabara mpaka ivuke ng'ambo hiyo. Pia barabara ya kutoka Oinamoi, si ndio? Hiyo barabara vile vile tumepata contractor. Hii dunia yenu hii tutanyorosha, mtakuwa mnatembea east west na barabara inasonga mbele. Pia huko Eldama Ravine, ile Eldama Ravine, watu wa Eldama Ravine waliniambia wanataka barabara ya Noiwe, sijui inaanza wapi hapo Musereji, alafu Isageri, alafu Kiplombe, alafu irudi mpaka ifike hapa ifike Emining, lakini pia iungane pande ile ingine na Eldama Ravine. So hiyo barabara pia tumepata contractor, tutajenga hiyo barabara. Sawa sawa. So hiyo kazi yote huyu Davis Chirchir ndio mtu ya kuandamana na yeye.
Wewe Davis, kazi yako sasa ni kupanga hiyo kazi yote iende mbele. Hii Baringo lazima ibadilike. Unaona? Pia tumekubaliana na nyinyi ya kwamba tunataka kuunganisha stima. Bado watu wengi hawana stima hapa Baringo. So tumetoa pesa 1.4 bilioni ya serikali tuunganishe manyumba ingine 15,000. Nitatuma waziri akuje hapa apambane na hiyo kazi. Sawa sawa. Pia tulikubaliana na nyinyi hii Kabarnet haiwezi kukua kama hakuna institution kubwa. Sasa tumekubali, serikali tumetoa idhini, tumetoa registration. Sasa tutakuwa na university ya Kabarnet hapa Kabarnet town, si ndio? Na mimi nimesema madarasa ya kwanza mimi nakuja kujenga mwenyewe, si ndio? Alafu ni mobilize pesa ya serikali, nitafute marafiki. Tunataka kujenga hapa university ya kimataifa, sawa sawa. Tayari nimemwambia wizara ya housing wakuje wajenge hostels ya watoto 1,000 tayari hapa Kabarnet. Hiyo kazi itaanza in the next 1 month ama 2 months, tutakuja kujenga ili Kabarnet iinuke, ama namna gani? Sisi tunataka hii Kabarnet kuwe city. Hapa Kabarnet vile vile nimesema ijengwe affordable housing nyumba 2,000 Kabarnet hii. Hapo Kiboino najua 1400 tayari imetangazwa, na zile zingine zote tunataka hii Kabarnet mimi nataka ikuwe city. Owase? Mnanielewa? Na pia mnajua Wakenya ni watu wenye wanaelewa michezo sana. Tuko na wakimbiaji, tuko na watu wa mpira nini. Sasa nimesema vile ninajenga stadium kule kwingine, lazima pia nijenge stadium Kabarnet. Sasa nimewatafutia milioni 900 ya kujenga stadium ya Kabarnet. Hiyo kazi inakuja kuanza Januari. Nimeambia contractor ajipange mara moja, tukuje tuanzishe Kabarnet, na ndani ya miezi 6 mimi nataka hiyo stadium iwe imekuwa tayari. Ama mnatakaje watu wa Kabarnet? Ana mumeje kepanga ndano? Unaona? Kepangan ule no? Sasa. Bas. So ara isini matinye ng'alek chamwoe. Amache kebe in, amache ketou in kasit age nemi yun. Kitinye affordable housing. Tuko na maneno ingine na hiyo ya university na hiyo ya stadium. Kwa sababu nikipata nafasi kidogo mimi nakuja na nyorosha kazi huku nyumbani. Lakini nikiwa mbali hawa viongozi wote hawa wananyoroshana na mimi. Sawa sawa. Alafu si mnaona tumekubaliana sasa, mimi nimeketi chini na Gideon. Si ndio? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Si ni nguvu? Nimeketi chini na Gideon nikasema wewe na mimi ni ndugu moja. Si ndio? Anane. Makuba korkonak? Ana ngimwaita ano. Nang'ang'ala nandi missing. Eh? Sisi ni watoto wa mama moja. Hiyo ndio mimi nimesema, sijasema ingine mbaya. Si ndio? Si ndio? So tumekubaliana namna hiyo na tumesema tuunganishe watu wote tuwe timu moja. Si ndio? Na kwa sababu hiyo ndio nimeombea huyu kijana anaitwa Chemitei. Eh? Huyu kijana anatosha ama hatoshi bwana? Si anatosha huyu kijana? Wewe Chemitei, hawa unajua huyu nitakuja nimfundishe kazi. Ngomach kobir kona kole aputuli itik. Anane. Mpaka ashike laini kabisa, ndio mambo yetu yenu isiende kombo. Tunyoroshane ndio afanye kazi, awafanyie kazi na afanyie kazi taifa letu la Kenya. Kwa hivyo jameni, mimi namuombea kura. Mtampatia huyu Chemitei? Mokosomchi? Ngosomchi kabisa Chemitei ni. Mining borto. Tomo kosikyi banyek. Mo nyanyasan missing. Sawa sawa, okochi. Maunoto? Taka okochi manyande chokit. Komechut kasit kotai. Unoto ole. Mtampatia hii huyu kijana. Wapi kura Chemitei? Nione kura ya Chemitei. Bas, na niko hapa na viongozi wengine wote. Niko hapa na Waziri Kipchumba Murkomen, pigeni makofi. Niko hapa na Waziri Davis Chirchir, pigeni makofi. Niko na Waziri Cheptumo, Hannah Cheptumo, mpigeni makofi. Niko na gavana wetu Bwana Cheboi, mpigeni makofi. Mjumbe wetu wa hapa Bwana Kandie, mpigeni makofi.
Niko na mbunge wetu Makilap, mpigeni makofi. Niko na mbunge wetu Kiborek, mpigeni makofi. Niko na mbunge wetu Bwana Kamuren Charles, mpigeni makofi. Niko na wengine wodosi wote na MCAs. Niko na MCA wa area anaitwa nani? Alex Wapi, eh? Wapi Alex? Haya, MCA wetu Alex yuko area na niko na speaker wetu. Sawa sawa, si ndio? Na tuko na Ayub. Ayub ni nani sasa? Ayub ni mtu ya area. Bas, otherwise achamok mising ama kwa kit age tugul nemie.